Karibu katika kipindi kizuri Nuru ya Maisha, na leo tutakwenda kuangalia nguvu ya ustawi kwa watu wa Mungu. Tutaangalia nguvu au siri ya ustawi wa watu wa Mungu. Na kabla hatujaenda kuliangalia somo letu kwa mapana, basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu ili neema ya Mungu ikae pamoja na sisi wakati huu ambapo Mungu anakwenda kutufundisha. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa heshima ambayo umetupa kutafakari neno lako. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi aseme na sisi mahali hapa, ili kile kitu ambacho Mungu amekusudia kupata sisi watoto wako tukakipate sawa sawa na ulivyokusudia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibu sana Nuru ya Maisha. Anze kwa kuangalia kile kitabu cha Isaya 48 ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Ni mapenzi ya Mungu sisi tulio watoto wa Mungu tupate faida, tupate kustawi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo anazungumza vitu viwili vikubwa. Kwanza, akufundishe. Pili, akuongoze. Kwa hiyo anapokufundisha na anapokuongoza ndipo faida inapatikana. Ndipo faida inapatikana. Sasa vita kubwa tuliyokuwa nayo, ambayo ndio siri ya ustawi wetu, iko katika ule utayari wa kukubali kufundishwa na Mungu, utayari wa kuongozwa na Mungu. Sasa ule utayari wa kuongozwa na Mungu una jina moja, unaitwa nidhamu. Nidhamu. Kwa hiyo tunapokuwa na ile nidhamu, ndipo tunafanikiwa sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Kwa sababu hakuna kufanikiwa kwa mtazamo wa Mungu kama hivi vitu viwili hatuna nidhamu navyo. Kwa hiyo kama tunataka kufanikiwa katika mtazamo wa Mungu, lazima tuwe na nidhamu, ule utayari wa kuongozwa, ule utayari wa kufundishwa na Mungu. Hiyo ni siri ya kufanikiwa kwa mtazamo wa Mungu. Ule mstari wa 18, ule mstari wa 18 na 19, Biblia inasema hivi: laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji. Anazungumzia ustawi. Kwa hiyo tungefanikiwa sana kama tungesikiliza amri zake. Anasema na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mstari wa 19, tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anatuonyesha hasara tunazopata Kwa kukosa nidhamu. Tunapokosa nidhamu, tunajiangamiza sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaishi katika maisha ya mahangaiko, lakini tulikosa kitu hiki, nidhamu. Na ukifuatilia vizuri huu mstari utakuja kugundua kabisa tunapokosa nidhamu inapelekea kutokustawi sisi pamoja na uzao wetu. Kwa hiyo utaanza kuona umuhimu wa nidhamu. Sasa nidhamu ina vitu vitatu muhimu sana ambavyo huu mstari wa 18 na 19 unajaribu kutufundisha au kutuonyesha. Cha kwanza katika nidhamu kuna kitu kinaitwa utii. Mungu atakufundisha. Kwa hiyo Mungu anapokufundisha, manake anatarajia utaweka kwenye matendo yale ambayo Mungu amekuelekeza. Kwa hiyo unaposhindwa kuweka kwenye matendo, maana yake unakosa nidhamu. Utii. Utii. Lakini sehemu ya pili kwenye nidhamu ni kutunza muda. Watu wengi wamesikia mipango ya Mungu kwenye maisha yao, wakaipokea, wakaifurahia na wakamshukuru Mungu kwa mipango mizuri ambayo Mungu amewaonyesha, lakini hawafanyi kwa muda ambao Mungu amekusudia. Kwa hiyo wanakosa nidhamu. Mungu wetu anakwenda na muda. Kwa hiyo tunaposhindwa kutunza muda, kufanya vitu kwa muda ambao Mungu amekusudia, tunakosa nidhamu. Lakini eneo la tatu la nidhamu ni kutunza kusudi. Kusudi ni nia iliyomo ndani ya Mungu. Mungu anapokufundisha kuna sababu, kwa sababu Mungu hafanyi kitu bila kuwa na sababu. Kwa hiyo unapotunza ile nia ya Mungu, ndipo Mungu anakufurahia na anakustawisha. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo unapitia kwenye maisha yako, hakikisha unajua ile nia ya Mungu. Nikupe mfano rahisi. Unapojua kwa nini huko kwa nyakati hizi tulizokuwa nazo zinakufanya ufanikiwe kwenye maisha yako, kwa sababu unamtengenezea Mungu mazingira ya kulitimiza lile kusudi la wewe kuwepo kwa majira haya. Thamani yetu mbele za Mungu inatokana na sisi kutambua na kukaa katika lile kusudi alilotuitia. Hiyo tunaita ni nidhamu. Kwa hiyo haya mambo matatu tukiyatunza, tuna garantii ya kufanikiwa kwenye maisha yetu. Na ndipo vita kubwa hipo, nidhamu. Katika eneo lolote la maisha usipokuwa na nidhamu, hakuna kufanikiwa. Lakini hapa tunajifunza kufanikiwa katika utaratibu wa Mungu. Unaweza kufanikiwa nje ya Mungu, lakini yale mafanikio yanakuwa ni majuto. Lakini ukifanikiwa katika utaratibu wa Mungu, yale mafanikio yanadumu na yanakuwa ya furaha, hayana majuto. Kwa Kwa hiyo siku zote za maisha yako kumbuka umuhimu wa nidhamu. Mungu akikuongoza kupita kwenye moto, usiogope moto, pita kwenye moto, maana kusudi lake ni jema. Usiangalie moto, lakini angalia kutunza kusudi la Mungu. Maana Biblia inaniambia upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha, upitapo kwenye moto hautateketea. Kwa nini? Kwa sababu ukifahamu nidhamu, umuhimu wa nidhamu, utapita na Mungu atatukuzwa kwenye maisha yako, uzao wako utastawi sana. Kumbuka haya mambo matatu na maisha yako yatakuwa tofauti. Mungu akutunze sana. Baba, bariki ndugu huyu, sema naye kwa lugha nyepesi apate kukuelewa na kutunza siri hii kubwa kwenye maisha yake. Barikiwa sana na Bwana. Amen.